Kifua, lakini acha nifurahi jamani. Unaweza kuniambia nimekimbia umbali gani kama nikizunguka hilo umbo lote? Mnaona jamani, kila siku tunatumia hisabati. Tuone wenyewe mwishoni mwa episodi hii, kwa pamoja tutapima tumeruka umbali gani.
Kiduchu, vuta kwa nguvu.
Ndio navuta kwa nguvu Baraka, kwani unioni?
Tumeshinda!
Mimi hata siamini. Turudie.
Hii, jamani oneni.
Jani nzuri kweli.
Ili jani hili tumzawadie Toto Tembo, litampendeza kweli, hasa akifunga kwenye mkonga wake.
Kwa mawazo yangu mimi nilitaka tumpe Anko T. Lilivyorefu akilifunga kwenye shingo yake atapendeza kweli.
Nyie hamjui, ili jani linamfaa sana Ngedere. Anaweza kutengeneza tai wakati anafanya biashara. Atapendeza kweli yule na kuvutia wateja wengi.
Ili jani tumpe Mama Ndege, tumtengenezee taji. Maana yeye ndo malkia wa hisabati hivyo.
Sasa tumpe nani jamani?
Anko T, Mama Ndege, Ngedere au Toto Tembo.
Vipi kuhusu Kaka Kobe na Dada Chura?
Tumemsahau kweli. Sasa tufanyaje?
Tufanye riadha kuchagua.
Riadha?
Kweli, wazo zuri sana nimewapa hili.
Jamani, tuweni wabunifu. Mwaka jana tulifanya mashindano ya riadha.
Wabunifu kivipi?
Tufanye tofauti safari hii, washindane kukimbia kwa magunia.
Kweli, itakuwa nzuri hiyo.
Twendeni basi tukawaambie. Sikilizeni, mnakimbia na magunia kuzunguka uwanja. Atakayeweza kurudi hapa wa kwanza ndo mshindi. 1, 2, 3.
Easy, easy. Jumping's my thing. You know, I'm born to win.
Sio ngumu, siwezi kupitwa na Dachura. Kadogodogo vile. Ngoja nijitahidi nimpite.
Oh, hii ngumu, hii ngumu. Naona nijibiringishe kwanza. Ngoja niimbe. Niimbe. Tunamuomba Kaka Kobe atuonyeshe malingo yake, japo mchezo sio wake. Bingili bingili mpaka mwisho.
Siwezi kushindwa mashindano haya. Kwani mabao nimepewa ya nini? Lakini sijui kama sheria za mchezo zinaruhusu. Hey, jamani.
Mama Ndege hauruhusiwi kupaa.
Huu mchezo ni mgumu kweli kwa sisi ndege. Yangekuwa mashindano ya kupaa, ningeshinda.
Yaani huu mchezo ni mgumu aisee. Hii ni nini sasa aisee? Yaani. Okay. Nitashika vipi? Nitaruka vipi? Nitafanya vipi? Nitashinda vipi? Aisee, ona sasa mpaka najikuta na rap.
Basi tu, hata hivyo Dada Chura atashinda tu.
Chura umeshinda. Sikubali, turudie.
Bingili bingili, nimefika.
What took you so long, Kaka Kobe?
Ah, nimechelewa. Lakini nimejitahidi sana ise, nimekuwa watatu.
Nimechoka.
Vipi jamani? Mnashangaa nini? Mwenzoni nimepata nguo mpya ise. Mnacheka nini? Nimekosa jani, nimepata nguo, kwa hiyo niko poa.
Kazi nzuri sana, hongereni. Bila shaka mtakuwa mmechoka eh?
Sana.
Sana.
Hivi tumeshindana umbali gani?
Nye pumzikeni, ngoja nikamuulize Mzee Kigo uwanja wake mkubwa kiasi gani. Mzee Kigo amesema shamba lake ni eka 1 na ni umbo mraba, pande zote ni mita 60.
Kwa hiyo unataka kuniambia tumeshindana eneo la eka?
Hapana, heka inapima eneo na hatujakimbia kwa eneo, tumezunguka shamba, unaona eh? Hivyo inabidi tujue mzingo wa shamba.
Mzingo?
Mzingo? In English, we say perimeter.
Ndiyo mzingo. Mzingo ni jumla ya urefu wa mzunguko mzima wa kitu. Kwa kifupi ni mzunguko mzima.
Perimeter is the total distance around a shape.
Tutajuaje sasa mzunguko wa shamba la Mzee Kigo?
Mimi nimechoka yani. Nenda wewe Kibena umuulize Mzee Kigo.
Mimi sioni haja ya kwenda kwa Mzee Kigo. Kiduchu alisema pande zote za shamba ziko sawa. Si ndio jamani?
Zote ni mita 60.
Kwa hiyo alikimbia mita 60, jumlisha mita 60, jumlisha mita 60 tena, jumlisha mita 60, jumla yake ni mita 240.
No,
Tumeruka mita
Tumeruka mita 240.
Tumeruka mita 240.
240.
Kweli sisi shujaa.
I am the champion! I am the champion!
We Dachura unaruka kila siku. Sisi wengine tungerukaje? Ona mimi mpaka ili gunia limelivaa.
Basi tufanye shindano lingine, tuchore mchezo wa kuruka.
Kuruka tena jamani?
Yes!
Sawa.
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 Natumaini mchezo huu kila mmoja wetu ataweza kucheza, sio kama mchezo uliopita.
Hivyo unachoraje tena? Nimesahau.
Another hopping competition. I will win for sure.
Nani anajua wafundishe? Mimi nimejiandaa kushinda. Yaani hapa naona mnanichelewesha tu.
Inaonekana leo sio siku yetu, Anko T.
We ngoja, tukishindwa tunaimba. Kuruka ni kazi sana, kuruka ni kazi sana, kuruka ni kazi sana, kuruka ni kazi sana. Kuruka ni kazi sana.
Ni rahisi mbona, unachora mraba na mstatili.
In English, we call them squares and rectangles.
Mraba na mstatili ndo nini?
Mraba ni umbo lenye pande nne zilizo sawa, lenye pembe nne zenye nyuzi 90. Urefu na upana ni sawa.
Na mstatili je?
Mstatili ni umbo lenye pembe nne na kila pembe ina nyuzi 90, yani pembe mraba. Pande mbili zinazotazamana zina urefu sawa.
Sasa tutachoraje kipande?
Ni rahisi tu, unachora hivi.
Unaona eh? Huu mstatili na huu mraba. Na hii ni mistatili.
Ha ha! I'll definitely win again. Sasa na huu mchezo si atashinda Dachura.
Tubadilishe sheria za mchezo ili wote waweze kucheza.
Atakayeweza kukanyaga vyumba vyote mara chache kuliko wote ndio mshindi. Na unahitaji kuruka ndani ya kila mraba na kila mstatili. Haya basi, anzeni kuruka.
1, 2, 3, 4.
Bingili bingili.
Anko T, Anko T, Anko T.
Dada Chura, Dada Chura, Dada Chura, Dada Chura, Dada Chura. Mama ndege. Na mshindi wetu ni
Ngedere.
Ngedere.
Sio sawa kabisa. Wengine maumbile yetu hayaturuhusu kucheza mchezo huu.
I should have won, but I didn't understand the new rule of hopping list.
Sasa shindano gani linawafaa wote?
Tucheze mchezo wa kurusha mpira.
Ndio, mpira.
Nimepata wazo jamani, nyie pumzikeni. Wakati nyie mnapumzika, sisi tutachukua uzi na kugawana sawa sawa. Kila mmoja wetu atatengeneza umbo kwa kutumia uzi wa mita 12. Nyinyi mtakaa ndani ya hayo maumbo na mnatakiwa kupiga mpira mkiwa ndani ya umbo.
Sheria za mchezo wake ni zipi?
Sheria ni mbili. Ukidondosha mpira au ukitoka nje ya umbo, umeshindwa mchezo. Mshindi ni yule atakayeweza kusimama kwenye umbo mpaka mwisho.
Itakuwa nzuri sana hiyo.
Mchezo utakuwa mgumu kwangu kwa sababu mimi ni mnene. Hakikisheni mnatengeneza maumbo makubwa ili niweze kusimama kwa raha.
Lazima yawe makali, hii ni Olimpiki.
He, mbona wote tulipata uzi wenye urefu wa mita 12, lakini mbona tumepata mambo tofauti?
Hata mimi nashangaa.
Unashangaa nini? Hiyo inamaanisha maumbo yanaweza kuwa tofauti, ila mzingo sawa. Hayo maumbo mliyotengeneza yote yana mzingo, yaani mzunguko wa mita 12, kwa sababu uzi wenu ulikuwa na mita 12.
Hili ni umbo mraba, kila upande una urefu wa mita 3. Tukijumlisha urefu wa pande zote tunapata mzingo wa mita 12.
Na huu ni mstatili, una urefu wa mita 2 na upana wa mita 4. Tukijumlisha urefu wa mita zote tunapata mzingo wa mita 12.
Hii ni pembe tatu. Kila upande una urefu wa mita 4. Pembe tatu ina pande tatu. Ukijumlisha pande zote unapata mzingo wa mita 12.
Huu ni mstatili mwembamba. Una urefu wa mita 1 na upana wa mita 5. Ukijumlisha pande zote unapata mzingo wa mita 12. Ah, tuanze kucheza au?
Basi ingieni tucheze.
Dachura umeshindwa, toka ingie Ngedere.
No! I was just protecting myself.
Hamna Dachura, umetoka nje ya umbo na hii inamaanisha umeshindwa.
What about Mama Ndege? She was flying.
Nimepaa ndani ya mipaka ya umbo langu na hakukuwa na sheria inayozuia kupaa.
Zamu yako Ngedere.
Homo, nitasimamaje? Hiyo nafasi ndogo sana, sitoshi mimi.
Mbona rahisi, unaweza kusimamia vidole vya miguu yako.
Jamani, bado tunashindania jani?
Ndiyo, au?
Wote tumeshinda bwana. Chukueni hilo jani mkate kila mmoja kipande kama tulivyokata kamba sawa sawa. Alafu tucheze mpira kwa pamoja.
Hivi kumbe tungeweza kulikata eh? Hivi Koba, unajua tungejua mapema tungefanyaje?
Ilibidi tukate hili jani na kumpa kila mmoja.
Sasa mngejua mapema mngejifunzia wapi kuhusu mzingo?
Mzingo!
Mzingo. Ila kweli kupitia hii michezo nimejifunza mzingo ni nini, mraba na mstatili, na jinsi ya kutafuta mzingo wa mraba, mstatili na pembe tatu.
Mzingo wa mraba nataka kujua. Mzingo wa mstatili nataka kujua. Mzingo wa pembe tatu nataka kujua. Mzingo, mzingo. Mzingo, mzingo. Mzingo, mzingo.
Mzingo. Sikiliza, sikiliza.
Mzingo, mzingo.
Sikiliza, sikiliza.
Mzingo, mzingo.
Nikisema mzingo ni mzunguko utajua. Kitaalamu tunasema mzingo ni perimita. Neno la
Mzingo wa mraba nataka kujua. Mzingo wa mstatili nataka kujua. Mzingo wa pembe tatu nataka kujua. Mzingo, mzingo. Mzingo, mzingo. Mzingo, mzingo.
mzingo. Sikiliza, sikiliza.
Mzingo, mzingo.
Sikiliza, sikiliza.
Mzingo, mzingo.
Nikisema mzingo ni mzunguko utajua. Kitaalamu tunasema mzingo ni perimita. Neno la Kigiriki peri maana yake ni mzunguko, na hilo neno mita maana yake ni kipimo. Unashangaa nini sasa hapo? Mzingo unapimwa. Sasa fuatilia ili uweze kuelewa. Maumbo kuyazunguka, urefu utaujua. Maumbo yako mengi, mengine nitayataja. Upo mstatili, pembe tatu na mraba. Hebu angalia sasa upate kutambua. Naanza na mstatili, vipimo kukuonyesha. Urefu na upana, vipimo vimewekwa. Naanza kujumulisha, mzingo nitaujua. Urefu wake huu hapa, najumlisha na upana. Baada naendelea kujumlisha tena hapa. Nazidi kuzunguka, najumlisha upana tena. Mzingo ni mita ngapi? Jibu mnalijua.
Mita 30 tumepata.
Kweli mmepata.
Mzingo wa mraba nataka kujua. Mzingo wa mstatili nataka kujua. Mzingo wa pembe tatu nataka kujua. Mzingo, mzingo. Mzingo, mzingo.
Mzingo.
Mzingo, mzingo.
Mnaelewa lakini?
Mzingo, mzingo.
Sikilizeni sasa.
Mzingo, mzingo.
Hey. Hakuna kupata shida ndugu zangu, nawaambia. Kanuni zimewekwa ili kurahisisha. Mzingo wa mstatili haraka jumlisha. Unachelewa nini sasa? Mara mbili wezidisha. Unajua kwa nini? Ngoja sasa nikwambie. Katika umbo hili pande mbili za fanana na mbili za fanana. Nadhani ushaelewa. Narudia tena kusema katika mstatili mzingo utaupata. Urefu jumlisha upana mara mbili utazidisha. Maumbo yako mengi kumaliza sitaweza. Hili umbo mraba, pande zote zipo sawa. Sitaki kuwafundisha, najua mnaelewa.
Ndio tumeelewa.
Kweli mmeelewa?
Kama ni mita 6, hata hapa ni mita 6. Umbo hili ni mraba, pande zote zinafanana. Mzingo tutaupata, kanuni tunaijua. 6 jumlisha 6 mara mbili tunazidisha.
Ngapi mmepata?
Mita 24.
Huo ndio mzingo.
Yee, mzingo!
Jamani, nimefurahi sana kuona jinsi watoto walivyolikata lile jani ili kila mmoja apate kidogo.
Najua mmejifunza pia jinsi ya kutafuta mzingo wa umbo mraba, mstatili na hata pembe tatu. Ieleweke, mzingo ni jumla ya urefu wa mzunguko mzima wa kitu. Ni kama mzunguko mzima hivi. Na hata maumbo tofauti yanaweza kuwa na mzingo sawa. Si mnakumbuka jamani tulivyotengeneza maumbo mbalimbali kwa kutumia nyuzi zenye urefu sawa? Haya basi, nisaidieni, nimeruka umbali gani katika hii pembe tatu? Safi sana! Nimekimbia mita 12. Jamani! Pamoja na kifua kimenibana, lakini wacha nifurahi.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati, kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Kuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu zidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe. Hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu, ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa napocheka. Ni hesabu meno basi hapa napocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofuata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!